Na gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Tanzania Daima linasema Kikwete asema CCM kuna mafisi. BAVICHA yatangaza mkutano nchi nzima na Kinana tena, kwa maana hizi nadhani habari za udukuzi ambazo zinasema Lukuvi andaliwa kumrithi mwakani, Polepole kumbadili Nape, Mangula bado yupo yupo kwanza. Makombe Kundambanda afariki dunia. Huyu ni msanii wa komedi na vile vile aliwahi kugombea ubunge jimbo la Masasi. Rais Magufuli ajipiga pini, Waziri Mkuu Majaliwa aitesa TFF. Gazeti la Raia Tanzania linasema mkutano wa BAVICHA, shilingi milioni 10 za posho za porwa zilikuwa kwenye begi la katibu mkuu wa vijana. Mikopo elimu ya juu, wadaiwa sugu kuwekwa hadharani, Kikwete kumkabidhi Magufuli jembe na nyundo. Petroli yauzwa shilingi 7,000 kwa lita. Wapi huko? Nunua gazeti hilo uweze kuona. Nusu ya mabilioni ya Mo Dewji kusaidia maskini. Gazeti la Habari Leo, kishindo cha JPM mwenyekiti wa CCM, kamati kuu NEC wampitisha kwa kauli moja, kampeni kufanyika apate kura za heshima. JK aaga azungumzia msukosuko wa mwaka jana. Vigogo wote wakala wa misitu watumbuliwa, wafanyakazi wengine 41 wahamishwa vituo vyao. Mchakato ujenzi reli ya kati waanza. Mo Dewji agawa mali na rufaa za wagonjwa. Serikali imeonya madaktari wanaotoa rufaa za wagonjwa ilhali wenyewe ni mabingwa wa maradhi husika kuacha. Gazeti la Majira, kamati kuu Chadema kukutana kwa dharura. Mo Dewji kutumia nusu ya utajiri wake kusaidia jamii. CCM rasmi kwa Dr. Magufuli leo. Mkutano mkuu kumkabidhi nyundo. Kikwete amtahadharisha kuhusu NEC, amkumbusha CCM ilivyokuwa imfie 2015, Lowassa bado aitesa. Wadaiwa mikopo ya elimu ya juu kuanikwa hadharani. Na hapa kuna habari picha ikimwonyesha mwenyekiti wa CCM Rais mstaafu Jakaya Kikwete akifurahia jambo na mwenyekiti mtarajiwa wa CCM Rais Dr. John Pombe Magufuli na makamu mwenyekiti wa CCM Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein wakati wa kikao cha halmashauri kuu ya taifa CCM NEC kilichofanyika mjini Dodoma jana. Nageukia gazeti la Jambo Leo. JK akumbuka kimbunga cha Lowassa. NEC ampitisha Rais Magufuli kwa kauli moja. Mzimu wa BAVICHA watesa maofisa usalama Dodoma. Mwambusi asema kumradhi. Mrema atoa ofa kwa majambazi. Kalapina asema shetani kazeeka kageuka malaika. Mshike mshike mapango ya Amboni ni makala ambayo inaendelea, na vile vile kuna habari picha ikionyesha viongozi wakuu wa CCM. Gazeti la Uhuru lasema JPM kupokea kijiti kutoka kwa JK leo. Kinana asema imetosha na ng'atuka. Hakuna wa kuiondoa CCM 2020 asema Kikwete. Zanzibar Leo, Dr. Magufuli aukaribia wenyekiti CCM. Suza chakomaa chapanga kuendelea kudaili, chasema TCU haijawasilisha zuio. Operation ya polisi da yazoa wahalifu 1065. Dr. Shein mgeni rasmi kongamano la Mwani. Na kuna habari picha ikimwonyesha mwenyekiti wa CCM Rais mstaafu Jakaya Kikwete akionyesha karatasi itakayotumiwa na wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa CCM kupiga kura. Kushoto kwake ni mwenyekiti wa CCM Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein. Gazeti la Mtanzania, vyeti vya tikisa nchi, waliopotelewa wajisalimisha NECTA, matangazo kwenye magazeti sasa yafurika. NSSF ya goma kulipa ambao hawajawasilisha vyeti halisi. Na kuna habari picha ikimwonyesha waziri wa elimu, sayansi, teknolojia na mafunzo ya ufundi Profesa Joyce Ndalichako. Kuna habari ndogo ndogo hapa ikisema tangazo la NSSF ambalo lilisema ifikapo Julai 19 mwaka huu shirika hilo litangaza kusitisha mishahara ya wafanyakazi wake watakaoshindwa kuwasilisha vyeti halisi vya taaluma yao. Na hatua hiyo ya uhakiki wa vyeti vya watumishi wa umma mkoani Pwani nako kumewaweka watumishi wapatao 3,600 kwenye hatari ya kukosa mishahara ya Agosti mwaka huu. Lakini vile vile NECTA Msemaji wake John Nchimbi kuhusiana na swala hiyo hajapatikana ili kuelezea. JK akumbuka machungu ya Lowassa, mke atibu ndoa ya mhadhiri na mwanafunzi wake. Tigo kupunguza wafanyakazi wake. Katibu BAVICHA adaiwa kuvamiwa na kujeruhiwa. Oh. Haya, gazeti la Daily News ambalo ndio limetufikia leo linaandika habari zake kwa lugha ya Kiingereza, linasema CCM yamthibitisha Magufuli kugombea wenyekiti, na serikali ya Uturuki yaipa mbinu Tanzania kukabiliana na ugaidi, huku vile vile inasema Tanzania na China sasa yasaini rasmi mkataba wa ujenzi wa reli mpya ya kiwango cha kimataifa, reli ya kati. Lakini vile vile kuna habari nyingine hapa ikisema kwamba uteuzi huo wa Dr. Magufuli umekonga nyoyo za wananchi. Sasa tunageukia kurasa za mwisho za magazeti haya ambayo yako mahsusi kwa ajili ya michezo, na moja kwa moja tunaanza na gazeti hili la Daily News ambalo lenyewe linasema wapinzani wa Yanga wanajinadi kuweza kushinda kutokana na matokeo mazuri kwenye ligi ambapo waliweza jana kushinda goli 1-0 dhidi ya Liberty Professional katika mechi za ligi za nchi hiyo. Vile vile tuna habari nyingine hapa inasema kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na klabu zinazoongoza mchezo wa cricket kesho watakuwa na mechi tatu ambazo ni mwendelezo wa michuano ya kombe la kumbukumbu ya Kazim Nasa. Hasa tunageukia magazeti haya mahususi kwa michezo. Tunaanza gazeti la Tanzania Daima, kurasa za nyuma mahususi kwa michezo.